Yes, habarini za wakati huu ndugu zangu wa Tanzania na hususan marafiki zangu wa ukurasa huu wa Instagram. Kwanza napenda kuwatakieni sana heri ya mwaka mpya huu wa 2026. Yote yaliyo mema yakawe kwenu, Mungu awajalie kila yaliyo ya heri, ukawe mwaka wenye mafanikio katika nyanja mbalimbali. Sambamba na kuwatakieni heri ya mwaka mpya, nitapenda pia kutumia nafasi hii kuzungumza mambo machache sana kuhusiana na hali ya kisiasa katika taifa letu, na nitashauri kidogo jambo ambalo ninataraji pengine kama Mtanzania na kama mwanademokrasia yanaweza yakatusaidia katika kulijenga taifa letu pamoja na changamoto zote ambazo zimetokea. Kwa sababu kweli ni kwamba kuna msemo wa Kiswahili unasema mficha maradhi kifo mumbua. Sasa ni lazima kwanza tukubaliane kimsingi kwamba tunayo matatizo yetu kama nchi na ambayo yamesababishwa na baadhi ya viongozi ama wenzetu Watanzania wenzetu kujiona wao ni bora sana kuliko Watanzania wengine. Sasa najua yako mambo mengi sana ambayo yametokea katika taifa letu. Na leo napozungumza na ninyi marafiki zangu wa ukurasa wangu wa Instagram na Facebook, ningependa sana tufahamu kwamba changamoto ambazo tumezipitia kuanzia 2025 sio changamoto ambazo zimezaliwa ghafla. Ni changamoto ambazo zimeanza kujitengeneza kidogo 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 kidogo. Sasa kilele chake nafikiri kikawa ni 2024 na 2025. Sasa pale mwanzo wakati nimeanza kuzungumza katika video hii nimesema ni lazima pia tujue katika nchi hii ambayo Mungu ametuumba na ametuweka Tanzania, alituweka akiamini kwamba kila mmoja wetu anaweza kuwa na mchango katika taifa lake. Na ninyi ndugu zangu mnafahamu, na hususan ninyi marafiki zangu hapa wengi mnajua na wengi najua maamuzi yangu ya kuhama chama yaliwaumiza wengi, kwa sababu sio jambo jepesi au jambo ambalo lingetarajiwa kuniona mimi nimeondoka Chadema na kwenda kwenye vyama vingine. Lakini vile vile kwa wale wote ambao walikuwazika sasa na huo uamuzi wangu ambao niliufanya, naomba nitumie pia nafasi hii kwa kweli kuwaombaeni radhi. Unajua katika michakato hii ya kidemokrasia kuna malengo yako, unapoona labda hayatimii upande fulani, unaweza ukaangalia upande mwingine wa shilingi. Na hili nitakuja kulifafanua siku za usoni, ni kwa nini kinaga ubaga sasa, ni kwa nini nilifikia maamuzi hayo ya kuondoka kwenye chama changu cha zamani. Lakini pia ningependa ifahamike kwamba Chadema ni chama ambacho ndio siasa zangu zimekulia pale. Nina marafiki wengi, nina jamaa zangu wengi ambao wako pale. Mie kuondoka na kuwa kwenye itikadi ya chama kingine kisiasa haimaanishi nimeacha ile struggle ya kupigania haki katika taifa langu. Ila nilitafuta room nyingine, na nitaeleza katika hatua za mbele nitaeleza katika hatua ya mbele kwenye mazungumzo yangu ya leo ni kwa nini nilifanya hayo maamuzi. Sasa ndugu zangu, mie hapa leo siko kwa ajili ya kulaumu chama chochote ama mtu yoyote, lakini niko kwa ajili ya kuzungumza mambo machache ambayo naamini yanaweza yakatusaidia hata katika mijadala yetu ya kisiasa. Kwa katika uelewa wangu mdogo kwenye masuala ya kisiasa, nikasema basi na mimi niweze leo angalau kuzungumza, kwa sababu mnajua nilikuwa na utamaduni kupitia ukurasa wangu kwa miaka mingi kuwa nazungumza issues mbalimbali kipindi cha nyuma.
Hapa nilinyamaza kwa kipindi fulani kirefu kwa sababu nina mambo ambayo nilikuwa nataka pia muda uweze kusema. Lakini nitaweka utaratibu mwingine mzuri wa kuanza kuzungumza tena kama ambavyo nilikuwa nikifanya awali juu ya mambo mbalimbali yanayotokea katika taifa letu, kwa sababu ninaamini sisi wote kama Watanzania tunao wajibu na mujibu wa kuijenga nchi yetu na kukemea viongozi wanapofanya mambo mabaya ili tuweze kuwa na Tanzania bora kwa mustakabali wa maisha yetu na maisha ya vizazi vyetu vijavyo. Sasa ndugu zangu wananchi na marafiki zangu wa ukurasa wangu huu wa Instagram, yamesemwa mengi na mengi yamesemwa na mengi yataendelea kusemwa. Lakini ukweli ni kwamba labda ningeanza na hili la msimamo wangu wa kwenda kugombea ubunge 2025 katika jimbo la Hai. Ninauunga mkono pia vile vile msimamo wa vyama vingine ikiwemo chama changu Chadema cha zamani kutokushiriki ule uchaguzi, ilikuwa ni haki yao. Na vyama ambavyo vilishiriki uchaguzi vile vile ilikuwa ni haki yao, kwa sababu hauwezi kujua tatizo la kitu, ama kwa lugha nyingine hauwezi kuomba lifti ukiwa nyumbani. Ukitaka kupata kuomba lifti ni lazima uamke, ujiandae, uoge, uende barabarani uombe lifti. Sasa sisi ambao wachache tuliamua kwenda kwenye kushiriki ule uchaguzi. Na leo kuna watu walikuwa wananiuliza kwenye comment, ilikuwaje Hai? Nini kiliendelea? Lakini baadhi nikawaambia tu moja kwa moja kwamba hakukuwa na uchaguzi. Na leo napozungumza hapa napenda pia kukiri vile vile kwamba katika taifa letu mara ya mwisho kupractice uchaguzi ambao ulikuwa na angalau na sura ya kuonekana kwamba ni uchaguzi ilikuwa ni mwaka 2015. Baada ya hapo kuna Watanzania wachache ambao wamejipa uhalali wao wa kufanya maamuzi kwa niaba ya Watanzania. Na hao ndio wanaoiharibu nchi yetu, na hao ndio waliotufikisha hapa tulikofika leo. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi na marafiki zangu, nilichokishuhudia mie kwenye huu uchaguzi wa mwaka 2025, nilifanya kazi kubwa sana kipindi cha kampeni, nikiwa ninaamini, kwa sababu kwa mara ya kwanza tuliambiwa vile vile kwamba katika nchi yetu tuna kitu kilichoitwa tume huru. Maana tulikuwa na tume ya uchaguzi huko nyuma, lakini tukaja tukawa na kitu kipya kinachoitwa tume huru ya uchaguzi. Na mimi katika hatua za awali, pamoja na kwamba Waswahili wanasema ukishangatwa na nyoka hata jani likikugusa unatakiwa kustuka, nilikuwa naenda kwenye ule uchaguzi nikiwa na dhamira hiyo hiyo kwamba hawa watu ambao wamekuwa wakitutendea madhira miaka yote hawawezi kubadilika kwa siku moja. Na nilivyoenda nilifanya kazi kubwa, na mimi ninapenda kabisa kwa moyo wa dhati pia vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Hai. Kwa mara ya kwanza kwa kazi ambayo nilifanya ya kampeni kwenda kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, nilifanya kazi ya kuwafikia wanahai, na kwa kweli nikiri kwamba hali ya hamasa ya Watanzania hususan wa jimbo la Hai ambako mimi niligombea, hali yao na hali ya kwenda kupiga kura walikuwa wamekata tamaa kabisa. Na maeneo mengi niliyokwenda kampeni walikuwa wananiambia kwamba mwanangu, mwanetu, sie tulishapanga kabisa hatuendi kupiga kura, lakini kwa sababu umekuja tutaenda kupiga kura kwa sababu yako. Vile vile idadi ya watu ambao walikuwa wamejiandikisha kwenda kupiga kura katika jimbo la Hai walikuwa ni watu waliojiandikisha kwa ujumla wake kwenye daftari kwa 100,000. Ni watu 100,000 na elfu kama 13. Sasa kilichotokea ni kitu gani ndugu zangu? Hamasa ya watu kwenda kupiga kura ilikuwa iko chini sana. Na baadhi ya vituo ambavyo watu walijitokeza kwenda kupiga kura, ninadiriki kusema watu waliopiga kura katika jimbo la Hai Hawakufika watu 10,000. Lakini sasa maajabu ni kwamba kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba kuna watu wachache ambao ndio wanaoharibu sifa njema ya nchi yetu, wanaharibu mustakabali wa future ya nchi yetu. Wao wamechukua maamuzi ya kuchagua kwa niaba wa Tanzania. Na udhaifu huu ulitokea kuanzia kwenye uchaguzi wa mwaka 2024 kwenye serikali za mitaa na uchaguzi uliofuata wa serikali kuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo ndugu zangu, mie nilizunguka 70% ya vituo vyote vya kura siku ile ya kupiga kura. Maeneo mengi maboksi ya kupigia kura yalikuwa hayajafika hata nusu boksi. Na vile vile vitabu vingi vya kupigia kura vilibaki na zile karatasi bila kupiga kura. Katika jimbo la Hai ni jimbo ambalo lilichukua zaidi ya siku mbili kuja kutangazwa matokeo yake. Lakini michakato iliyokuja kuendelea baadaye ni kutiki zile karatasi za kura kwamba zinatafutwa sasa kura za rais, mbunge na madiwani. Kwa kufanya hivyo, hata ile haki kidogo ya wananchi kwenda kuchagua viongozi wanaotokana na utashi wao, hawa wachache waliojitwalia nafasi ya kuchagua kwa niaba ya Watanzania wakafanya walioyafanya, na tukapata viongozi katika utaratibu huu tulionao. Lakini sasa ndugu zangu, wananchi na marafiki zangu, kwa nini leo nimeona niyazungumze mambo haya? Nimeona niyazungumze mambo haya kwa sababu hili tatizo ambalo tumelilea ama limelelewa sasa hivi limeshachipuka, limeota mizizi na tunaanza kuvuna matunda yake. Yaliyotokea Oktoba 29, 30 na 31 ni kweli ni mambo ambayo hatukuwahi kuyashuhudia katika taifa letu. Lakini sasa lazima tujiulize, haya mambo ni kwa nini leo yanatokea katika taifa letu? Ni wapi tumejikwaa? Unapominya haki za watu, nishawahi kusema watu sio ng'ombe. Ng'ombe wanaweza kuwa 1000, lakini wakaongozwa na kijana mdogo wa Kimasai, akaongoza lile kundi la ng'ombe wote, na wakamsikiliza anakotaka kuwapeleka, aidha kuwapeleka malishoni ama kuwarudisha malaloni. Binadamu ni mtu ambaye ameumbwa na Mungu, akapewa akili, utashi kwanza wa kusimamia viumbe vyote ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka hapa duniani, lakini tukapewa akili ya kufanya kugundua vitu mbalimbali. Kwa mfano ndege, tukizungumza ndege, tukizungumza meli, tukazungumza magari, tukazungumza baiskeli, chochote tutakachokizungumza, tukazungumza madini. Madini ndiyo ni Mungu aliyaweka, lakini ni nani wamefikiria namna kuya utilize, kuyaondoa, kuyatumieje? Ni akili ya mwanadamu imetumika. Sasa kwa muktadha huo huo, ni lazima unapozungumza na binadamu mwenzako uongee naye kwa star, kwa sababu hata ukienda shule unaweza ukaenda shule ukasoma ukawa mpaka daktari, na sisi kwenye nchi yetu tunao madaktari wengi PhD, lakini zikizungumza unaona tena afadhali tena mtu wa darasa la 7 kuliko huyu mtu ambaye ana PhD kichwani. Lakini ukweli ni kwamba watu wengi wameamua kuwa chawa. Hata wale wenye taaluma wanashindwa kushauri ukweli, wameweka taaluma zao mfukoni. Sasa kwa mfano, tatoa mfano kwenye eneo la uchaguzi, nilifunge hapo twende kwenye eneo lingine. Kwa mfano kwenye eneo la uchaguzi, udanganyifu mkubwa uliofanyika umefanyika katika level za kwenye kata, ngazi za wilaya. Ndio udanganyifu mkubwa ulikofanyika. Na mie kwenye ngazi ya kata, na nawapa mifano hii ili ndugu zangu muelewe. Kwenye ngazi ya kata, mimi nilichokifanya kwenye ule uchaguzi, nilizalisha daftari la mpiga kura lenye orodha ya wapiga kura wa wilaya Hai. Mawakala wangu wote nikawapa kopi ya daftari, ili lengo la mtu ambaye alikuwa anakuja kupiga kura, wakala wangu akishataja jina, Maana yule msimamizi wa uchaguzi naye ana kopi ya ile daftari na wakala wangu mimi ana daftari ambalo ni colored, lenye picha ambazo ni colored, sura yake inaonekana vizuri. Ingawa yale ya tume yalikuwa ni black and white, sura haionekani vizuri. Ili mwisho wa siku atakapokuwa amewatiki, hiyo ndio itakuwa ni idadi halisi ya wananchi waliojitokeza kwenye kituo kuja kupiga kura. Lakini kwa sababu sasa ndani ya hiki chombo kinachoitwa Tume Huru ya Uchaguzi kulikuwa na hila. Wale watendaji wa kwenye kata ambao ndio walikuwa ndio wasimamizi wadogo wa kwenye kata wakaanza kuwanyang'anya mawakala wetu yale madaftari ya mpiga kura. Kwa kuanzia pale nikaona kwamba hapa iko nia ovu dhidi ya uchaguzi. Lakini nikasema acha twende mbele. Kwa sababu ili uweze kuwa na sababu ya kulaumu ama kukosoa ni lazima kuwe na kiwango fulani cha ubaya ambacho umetendewa. Kwa sisi ndugu zangu tukaenda. Na toka historia ya jimbo la Hai imeanza, wakati wote ambao Mheshimiwa Freeman Mbowe amekuwa mbunge wa jimbo la Hai, na wabunge wote ambao wameshawahi kupita baada tu ya kupata uhuru, hakuna mbunge katika jimbo la Hai alishawahi kupata kura 90,000. The highest vote ambazo zilishawahi kupigwa jimbo la Hai ilikuwa ni mwaka 2015, kipindi hicho Watanzania wengi wakiwa na hamasa ya kwenda kupiga kura. Kwa sababu hali ya kisiasa nyewe mnaijua nchini ilivyokuwa, watu walivyokuwa na kiu na shauku ya mabadiliko. Sasa kilichotokea ndugu zangu, ile 2000 na uchaguzi wa juzi, maanake sio maajabu. Labda ilitakiwa kuingizwa pia kwenye world record ya maajabu. Kipindi ambacho hamasa ya wapiga kura ilikuwa iko chini kabisa. Kipindi ambacho yani watu hawakuwa na mwamko wa kwenda kupiga kura kabisa. Na hata wale wachache ambao waliamua kwenda kupiga kura, ambao kwa jimbo la Hai nawaambia hawakufika asilimia, yani hawakufika watu 10,000, lakini maajabu yakatokea ni kwamba mgombea wa Chama cha Mapinduzi akapewa kwamba alishinda kwa kura 106,000. Maajabu, jambo ambalo haijawahi kutokea. Hata wangejitokeza wanahai wote, achana, maana kwa hiyo idadi ya kura, maana yake na wale ambao wamekufa wamepiga kura, watoto ambao wamezaliwa hai na wenyewe wamepiga kura. Kwa sababu mie nilipewa kura 7,000 na kitu hivi, na mgombea mwingine wa chama kingine akapewa kura 1,000. Kwa kura zinazidi idadi ya hata waliojiandikisha. Anyway, hiyo sio story ya leo. Hayo ni mambo ambayo yametokea. Sasa matokeo ambayo yamekuja kuzaliwa na dhuluma hizi, as we speaking, ama ninavyozungumza na sasa hivi, madhaifu ya kuruhusu haya ambayo yamekuwa yakitokea kwenye chaguzi na wananchi kufika mahali ambapo hawaamini tena katika uchaguzi. Yaani wananchi leo wa Tanzania inatakiwa ifanyike kazi kubwa kuja kuwaeleza kwamba yeti mtu anaweza kwenda kupanga foleni akachagua kiongozi na huyo anayemchagua akachagulika, akatangazwa, akaheshimika. Mazingira hayo hayapo. Kwa mazingira wananchi kuamini hili la uchaguzi sasa hivi kwa Tanzania ni sifuri. Kwa lazima tuangalie namna gani sasa twende mbele ili turudishe imani ya wananchi kuamini katika msingi wa kuchagua viongozi wao. Na huko sasa tutakuja tutazungumza mambo ya katiba mpya, maana hiki kinachoitwa si tume huru ya uchaguzi ni usanii, ni maneno yanayotamkika, lakini ukirudi kwenye reality hayatekelezeki na yanafanyika mambo ya ovyo huku chini. Sasa fikiria hawa walionyang'anya madaftari hayo ambao nimesema, watendaji wa kata hawa wamechukua madaftari. Baadaye matokeo walioyabandika kwenye vituo hayatali na yale ambayo yalikuwa kwenye karatasi za kupigia kura. Na mimi kwa sababu mawakala wangu waliniletea zile kopi za kwenye matokeo ya kwenye vituo, nilikuwa nimeintend kwa moyo wa dhati na ili nakiri hapa mbele yenu kwenda mahakamani. Lakini baada ya siku mbili tatu internet kuja kurudi, nikaona kiwango cha Watanzania waliokuwa wameuliwa, ubunge wangu haukuwa na sababu ama tija yoyote ya kwenda kuupigania. Zaidi niliamua kuomboleza na Watanzania wenye nia njema walioumizwa na jinsi ambavyo watoto wetu, vijana wetu waliuliwa. Kwa lile wazo mimi nikalifuta. Na naomba pia nitumie nafasi hii vile vile kuwapa pole familia zote ambazo zilipoteza wapendwa wao. Na niwape pole familia zote ambazo mpaka leo hawajaiona si miili, hawajaona ndugu zao wala hawajaiona miili ya ndugu zao. Ninawapa pole. Kitu kimoja ambacho ninakifahamu kwa sababu mimi ni Mkristo, damu ya mwanadamu sio kama damu ya mnyama yoyote. Damu ya mwanadamu ndio uhai, inalia na ina tabia ya kucommunicate na Mungu moja kwa moja. Kwa mara ya kwanza katika taifa letu tuliandika historia mbaya, na iliandikwa na sisi wenyewe. Na niliwahi kuzungumza, niliandika, actually sikuzungumza, nilitweet. Ukienda Rwanda ukatembelea kwenye yale makaburi yao ya halaiki, maana wameitunza ile historia yao vizuri. Ukitembelea pale kwenye yale makaburi ya halaiki ukapata nafasi ya kusikiliza chanzo kilicholeta zile chokochoko zote mpaka wakauana kwa kiwango kile walichouana. Ukitoka kule ndani, moyo wa binadamu unakuwa umeumbika ndani yako. Kama ulikuwa na hamu ya kwenda kula, utatoka kule ndani hata hamu ya kula huna, utakwenda kulala na kuanza kutafakari. Hiyo ndio hali ambayo mie ilinitokea nilivyotembelea historia ya mauaji makubwa ya kimbari. Leo tunapozungumza wenzetu wa Rwanda wengi ni hawa ambao wamezaliwa miaka ya karibuni, lakini ukirudi kutafuta sasa ile historia yao, labda mababu zao, mababa zao, hao wote waliuana wakati ule wa vile vita. Kwa hiyo kuna watu wana trauma bado mpaka leo tunapozungumza. Sasa niweke nukta hapo. Katika taifa letu hili ambalo lilitokea, lilitakiwa kwanza tulikubali, tuadmiti kwamba yamefanyika makosa na watu waliofanya yale mambo wachukuliwe hatua za kinidhamu. Kuchukuliwa hatua za kinidhamu sio dhambi. Hatua za uwajibikaji sio jambo baya. Ni jambo la kuonyesha kama taifa tumejali, tumesikitishwa na tumeumizwa. Na ndio maana katika taifa letu ulipotokea ufisadi ulioitwa wa escrow, aliyekuwa waziri mkuu wa wakati ule Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa hayati, Mungu ampe pumziko jema, aliwajibishwa na kamati ya kina Mwakyembe iliyoundwa ya kina Mwakyembe, na waziri mkuu kwa kauli yake, kwa utashi wake, akaenda bungeni na akazungumza kwamba yote yaliyotokea ili ionekane waziri mkuu amefanya hivi, amefanya lile, amefanya lile. Akasema tatizo ni waziri mkuu, na akaamua kuwajibika. Na alivyowajibika, serikali ikavunjwa, likaundwa tena baraza jipya la mawaziri. Kwa kumbe hata katika taifa letu tumeshakuwa na mifano ya viongozi kuwajibika. Sasa leo watu hawataki kuwajibika, la kwanza. Lakini hata ukisikiliza basi kauli za viongozi ziwe za kuleta faraja, za kuunganisha watu, lakini kauli zimekuwa ni kali, kauli ambazo badala ya kulileta taifa pamoja inaendelea kuligawa taifa letu. Inaendelea kuligawa taifa letu katika vipande vipande. Na katika muktadha huo huo wa kuligawa taifa letu vipande vipande, ndio hata mgogoro ambao actually siuiti mgogoro, haya mambo ya kijinga yanayoendelea dhidi ya watu wanaoandaliwa kwa watu wenye malengo yao, kwamba hawa ni Wakatoliki waje wabishane na viongozi wa Kikatoliki, kina Askofu Ruwaichi, Padri Kitima na kanisa hilo kwa ujumla. Labda ni kutokufahamu katika madhehebu ya mwanzo kabisa kuwemo ulimwenguni, Katoliki ndio dhehebu la Kikristo la kwanza. Alafu kutoka Katoliki ndio wakaja akazaliwa Lutherani, wakaja akatoka huko wengine wa Pentekoste, tafuta wote. Lakini source yao ilitokea juu kwenye Katoliki. Maanake hiyo ni taasisi yenye mizizi. Na si tu yenye mizizi, hata unaposikia mtu eti Katoliki kuna padri, padri wale wamekwenda shule, wamesoma, wamekaa darasani. Ni watu wenye ueledi mpana kwenye vitu vingi. Kwa hata namna unapowa-address, lazima uwa-address kwa heshima, kwa adabu, ukijua kwamba si tu kwamba unazungumza na viongozi ambao ni makuhani wa Mungu hapa duniani katika nyanja ya kiroho, lakini unatakiwa utambue kwamba unazungumza na watu ambao wana upeo mpana wa kuelewa mambo. Sasa vinapoundwa vikundi hivi vidogo vya watu wajinga wahuni ambao hawana kalba kwanza ya Ukatoliki, lakini vile vile si tu kalba ya Ukatoliki, hata hizo hoja ambazo wanaenda kuziraise eti kwamba tumeamua kwamba kuwashtaki hawa kwa papa. Papa huyu huyu ambaye namfahamu mimi. Yani anyway. Lakini niseme tu kwamba haya mambo kama tunafikiri yanaweza akatuleta pamoja na kuliunganisha taifa, yanaendelea kuligawa taifa, yanaendelea kuweka ufa. Kwa sababu ni lazima serikali ifike mahali ijue serikali haina dini, lakini Watanzania wana dini. Ndio kuna Waroman, kuna Waluteri, kuna Wapentekoste, kuna Waislamu wa BAKWATA, kuna wale wengine Waswalisuna. Yani yako madhehebu, ziko Hindu, ziko dini chungu nzima hapo katikati. Sasa katika hizi dini zote hizi ambazo zilizopo zina viongozi wao. Na kwenye hao viongozi wao haiwezekani leo tukafikiri kwamba mie James Mluteri nikaelezwa kitu na mchungaji wangu pale usharikani kwangu, na akaja mbunge akanieleza kitu kwamba mimi nitampuuza kiongozi wangu wa kiroho alafu nilipe kipaumbele sana alilonieleza mbunge, kiongozi wa kisiasa. Haiwezekani. Nitamsikiliza kiongozi wangu wa kiroho. Na ili katika taifa lolote kuwe na ustawi, ni lazima sana serikali ione namna bora ya mashirikiano na taasisi hizi za taasisi hizi za private sector, hizi za taasisi binafsi, taasisi za private sector za kwa mfano wa mashirika. Sasa unapozungumza nataka kumaanisha kwa mfano taasisi ya kanisa kama Kanisa Katoliki Tech. Si tu kwamba inalisha watu kiroho, lakini kanisa limejikita vile vile kuhakikisha linawasaidia watu kielimu. Ndio maana kanisa Katoliki lina vyuo vikuu. Kuna chuo kikuu kiko hapo Iringa, kuna chuo kikuu kingine kiko viko vingi anyway, lakini kwa najaribu kumention hivyo vichache. Lakini nenda tazama mahospitali ambao walionao Wakatoliki leo. Kwa maana hiyo, kumbe kanisa linashughulika na mambo ya imani, lakini linashughulika na afya za watu and at the same time linashughulika na elimu za watu. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa hii taasisi. Na kwenye nchi kama viongozi wa serikali ni lazima muone namna bora ya kushirikiana na wadau hawa wa private sector ambao wamejichukua kufanya sehemu ya majukumu ambayo serikali imeshindwa kufanya ama imechelewa kufikisha huduma. Hali kadhalika ukienda kwenye kanisa kama la KKKT, ukizungumza chuo cha KCMC, chuo, hospitali vya kanisa. Nenda Makumira, njoo Tudako. Kwa unakuta si tu kwamba madhehebu haya yamejikita kwenye kutoa mafundisho ya kiroho, lakini yamejikita vile vile kutoa na mafundisho ya hapa duniani ili tunapoishi kabla ya kufa sasa Aidha tukamwone Mungu au tuende motoni huko baadaye, kulingana na jinsi tutakavyokuwa tumeishi, jinsi ambavyo tumetendeana na kutendea wengine. Hayo ni Mungu atayahukumu huko mbele ya safari. Lakini katika muktadha huo bado kanisa linaona umuhimu wa kutibu, linaona na umuhimu wa kuelimisha watu. Hali kadhalika kwenye Uislamu, ukienda Morogoro kuna chuo pale cha Uislamu kiko pale. Kumbe hata dini ya Kiislamu wameona wasifundishe tu watu habari za kushika dini, lakini waielewe na elimu dunia. Lakini Waislamu wana mahospitali, wanatibu pia. Kwa ni lazima hizi taasisi za kiroho tukae nazo kwa adabu, tukijua kwamba hawa ni wadau wakubwa kwenye maendeleo na ustawi wa maisha ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tunapoandaa hawa wanaojiita Wakatoliki au na wengine walioandaliwa wakati fulani wakasema tutawakata watu fulani vichwa, zile ni kauli ambazo zilikuwa zinaigawa taifa, zinazidisha ufa, lakini viongozi hawakuwa kwenye sehemu ya kukemea mambo yale. Sasa ndugu zangu, haya mambo haya maovu yakiachwa yakasemwa na kusemwa, kuna watu wanaanza kuamini kama ni kweli, lakini vile vile si tu kuyaamini, lakini anachochea chuki sana miongoni mwa jamii yetu. Kwa hiyo ni lazima tunapotafuta mwarobaini wa matatizo yetu haya ambayo yametokana na matatizo ambayo tumejitengenezea sisi wenyewe. Ubaya wa Watanzania wengi ni wanafiki sana. Uwezo wa kuambizana ukweli, huo uwezo hatuna. Utakuta mtu anajua kabisa fulani amekosea, unajua kabisa James amekosea, lakini namna ya kuniambia mimi James nimekosea unashindwa. Tukionana unaambia kiongozi bwana uko vizuri sana, yani michakato yako ya kisiasa inaenda vizuri, yani heshima yako ni safi na nini. Lakini ukweli ni kwamba nyie mnajua mimi ninakosea. Lazima tuwe na utayari wa pale mtu anapokosea uambiwe umekosea na usikasirike. Unapoambiwa umekosea, kubali kwamba umekosea, uyafanyie kazi yale unayoelezwa ili uweze kuwa mtu bora. Na hapa nitatoa mfano. Wakati naibu waziri huyu wa vijana Nanauka anazunguka akaanzia Mbeya. Wakati anazungumza na wale vijana wa Mbeya Tunduma, kwa wale ambao mlifanikiwa kusikiliza ile mikutano yake, hebu pimeni IQ za wale vijana waliokuwa wanazungumza. Pimeni uwezo wao wa kupambanua mambo. Pimeni namna ambavyo wanawaona viongozi. Yaani viongozi wanajiona ni wajanja. Wanayo hati miliki, wanayo wana tunaita nini? Wanayo mamlaka dhidi yetu, yani wanafikiri wao wana akili kuliko sisi. Sio kweli. IQ ya wale vijana ilikuwa ni super. Yani unamsikiliza mtu unakuja kugundua kumbe nyakati hizi ukitaka kuwa kiongozi, zile nyakati za kubumba watu, kuficha watu mambo, mnatengeneza propaganda za kitoto, haziwezi kufanya kazi kwenye nyanja hizi ama kwenye zama hizi za teknolojia jinsi ambapo tumefika. Na ndio maana tumesema dunia imekuwa kijiji. Zamani nilikuwa nikitaka kuwasiliana, achana na mtu aliyoko Marekani, nilikuwa nikitaka kuwasiliana na mtu aliyoko Mbeya, lazima niende ninunue karatasi na kalamu na bahasha, niandike barua, niandike boksi la kule barua inakokwenda, alafu nirudi niende benki ya posta ninunue zile stika, nizibandike pale, niingize kwenye boksi. Sasa hatujui kwamba watu wa posta wataichukua lini hii ije Dar itolewe, kwa mfano itoke Kilimanjaro ije Dar, itoke Dar iende Mbeya. Huo ni utaratibu wao ndani. Naye aandike majibu aje akurudie ni mwezi au mwezi na zaidi. Siku hizi vitu vimechange sana. Yaani leo nikitaka kucommunicate, achana na mtu aliyoko Njombe au aliyoko Mbeya au aliyoko Kigoma, mtu aliyoko Marekani, aliyoko Afghanistan, aliyoko popote kwenye engo yoyote ya dunia. Yaani nikishika tu device yangu hapa, tap, Nimepiga, tumeongea, ni mzigo naagiza China, nimepiga, nimeweka oda, wamenitumia picha, nimechagua mzigo. Hailazimu tena mimi nitoke hapa niende China. Kwa lazima viongozi wajue kwamba teknolojia imebadilisha mambo mengi. Na kwenye kubadilisha haya mambo, hata mfumo wetu wa kuishi unatakiwa ubadilike. Mfumo wetu wa maisha ya kiuongozi unatakiwa ubadilike, twende kisasa. Hii kufikiri kwamba sisi ndo tutakuwa na maamuzi dhidi ya hawa watu wote, huo wakati kwa nyakati hizi itakuwa ni ngumu sana. Na viongozi wengi mtaona kwamba Watanzania wanawadharau, wanawapuuza, lakini ukweli ni kwamba lazima tubadilike ili tuweze kwenda na wakati wa sasa na tuweze kwenda na kizazi hiki kinachoitwa Generation Z au Gen Z kwa kifupi. Kwa sababu hawa ni watu wana communicate. Ni jamii ambayo imejengeka hapo mtandaoni. Wana communicate na watu walioko duniani kwa wakati mfupi, kwa sekunde. Wana communicate. Kwa hili tuweze kwenda nao, ni lazima tutengeneze mazingira katika taifa letu la kuona namna ya kuheshimu haki za binadamu, uhuru wa watu kutoa mawazo. Tufikirie ni namna gani tutaandika katiba mpya ya taifa letu ili kulilinda na kuliprotect taifa letu kwa miaka mingine 50, kwa miaka mingine 100. Kwa mwenendo huu jinsi tunavyokwenda, mimi ukiniuliza mbele naona nini? Mimi sioni mwanga. Mbele naona giza. Unless tuchukue hatua za makusudi za kubadilika. Pima kauli za viongozi na hususan kauli za Mheshimiwa Waziri Mkuu. Akizungumza, unajua kiongozi unatakiwa ukiongea uonekane unaleta matumaini, unaleta faraja. Kiburi hakisaidii katika maisha ya siku hizi. Tunatakiwa tuwe viongozi wenye ushawishi. Uishawishi jamii, jamii ishawishike, iunge mkono movement zako. Lakini kuwafokea watu, kuwatisha haitasaidia. Kufunga watu, kuzuia watu kolokoloni haitasaidia. Ila yote hayo ni mambo ambayo yanachochea chuki miongoni mwa raia. Leo tunapozungumza, kuna Watanzania wengi sana wako Tanzania, hususan wale ambao walikuwa ni wanaharakati, ambao walikuwa wakifanya siasa zao za kiharakati. Wengi wameamua kutoa mawazo yao wakiwa nje ya Tanzania, kwa sababu wameona nchini kwetu sio salama tena pa kutoa mawazo. Unaweza ukatekwa, unaweza ukapotezwa. Lakini je, tujiulize sasa, tukiendelea na utaratibu huo, tufikirie ni Watanzania wangapi watatoka nje ya nchi yetu. Leo kuna kitu nitakisema hapa. Tunalalamika kuna baadhi ya watu wako nje ya nchi wanasikilizwa kuliko viongozi wetu wa serikali. Watu wako tayari kuweka bando kusikiliza viongozi wanaharakati ambao wako nje ya nchi. Kwani haya mazingira yote yametengenezwa na nani? Hebu kipindi kile ambacho angalau katika nchi yetu kulikuwa na kamfumo kakupata viongozi, wizi, udanganyifu ulikuwepo, lakini haukuwepo kwa kiwango hiki, ambapo katika bunge la Mama Makinda na bunge la spika yule mwingine Mzee Sitta, Samuel Sitta, haya mabunge kulikuwa na wabunge wa upinzani. Kuna wabunge walitokea chama cha Chadema wengi majority, kulikuwa na wabunge wa Kafu, kulikuwa na mpaka NCCR ilikuwa na wabunge bungeni kipindi kile. Kwa mijadala mingi na hoja nyingi, mivutano mingi ya mambo ya ufisadi yalijadiliwa bungeni. Mpaka hiyo ambayo nilizungumza kina Edward, Mheshimiwa Waziri Mkuu kujiuzuru, ni jinsi bunge lilionekana kwamba hili ni bunge la wananchi, liko kwa ajili ya kutetea rasilimali za wananchi. Ndio maana waziri mkuu akawajibika kwa wakati ule. Angalieni mijadala ambayo ilikuja kuibuka kipindi kile cha, of course, issue hizo hizo za escrow, kina Chenga wanajadiliwa, kina mama Tibaijuka kule, kina Mzee Rugemalila ambao walikuwa wamepata gawio lao.
Kutoka kwenye ule gawio la escrow. Angalieni jinsi lile bunge lilivyofanya kazi mpaka usiku. Kila Mtanzania alikuwa na hamu ya kuliangalia na kulisikiliza lile bunge. Lakini leo tunapozungumza, tumeua mfumo wa demokrasia katika taifa letu. Leo tuna bunge la chama kimoja. Bunge lililopita hatukuwa na kambi rasmi ya upinzani bungeni, na bunge hili vile vile halina kambi rasmi ya upinzani bungeni. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake, hawa Watanzania lazima watatafuta mtu mwingine anayezungumza mambo ambayo yatakiwa yajadiliwe bungeni. Kuwe na mijadala ya debate za bungeni. Kama kuna mtu mwingine ambaye yuko nje ya Tanzania ana raise hayo mambo, watu watataka kumsikiliza. Sasa hatari yake ni kwamba kuna mambo ambayo tutasikiliza ya kweli na kuna mambo mengine ambayo tutasikiliza ya uongo. Lakini nguvu ya kujenga na kubomoa, hiyo nguvu iko kwenye mikono yetu wenyewe, imetengenezwa na siasa zetu sisi wenyewe wa Tanzania. Taifa hili tunaliharibu kwa mikono yetu sisi wenyewe. Yaani hakuna kusingizia sijui si cha beberu si cha, hakuna. Yaani hili taifa letu tunalibomoa kwa mikono yetu sisi wenyewe. Na tukiamua kulijenga taifa hili tutalijenga kwa mikono yetu sisi wenyewe. Tukiamua taifa hili letu liwe bora kwa miaka 50, kwa miaka 100, lirithishe vijana wetu, ni sisi wenyewe tutaamua bila kuingiliwa na watu wengine. Kwa hiyo tusitafute visingizio. Tuangalie ni wapi ambapo tumejikwaa, tuchukue hatua za haraka za kulinusuru taifa letu hapa lilipo. Na ushauri wangu kwa viongozi, msisite kuomba radhi pale ambapo mnaona mmekosea, kama ambavyo na mimi kwa wafuasi wangu nilitangulia kusema, najua kuondoka kwangu Chadema kuliwaumiza wengi, nimeomba radhi. James mliyemjua wakati ule na huyu mnayemwona, msimamo wangu haujawahi kubadilika, uko dhahiri. Lakini kuna mambo mengine ambayo nimeachia muda, utasema huko mbele ya safari na mtakuja kuelewa. Nikisema leo nitatumia muda mwingi kutoa ufafanuzi, lakini time will tell. Kwa hiyo nimesema jamani, ndugu zangu, leo niseme hayo machache ya kuwatakieni heri ya mwaka mpya, kuwasalimia na kuwaombeeni yote ya heri. Lakini kwa viongozi wajue sisi kama Watanzania na tulipofika kama Watanzania, haya tunayoyapitia yote hayajatengenezwa na beberu, yametengenezwa na sisi wenyewe, na wenye uwezo wa kuyamaliza mambo haya ni sisi wenyewe. Kwa hiyo mwisho, kwenye swala ambalo ni la muhimu ningependa kusema na ambalo lingekuwa tiba na mwarobaini wa hizi changamoto ambazo tumezipitia ni swala la uandishi wa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ambayo itaweka kabisa itaweka mfumo wa kutambua hizi serikali mbili zilizoungana, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Tanganyika, zikaform kitu kinachoitwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tukishaandika katiba, kwa sababu ndio sheria mama ya nchi, hivi visheria vingine vidogo vidogo vingi vitakufa kifo cha asili. Haya mambo ya tume huru ya uchaguzi tunayoyalalamikia leo, zile sheria kandamizi mbovu za ovyo zitakufa kifo cha asili. Kwa sababu tukishaandika katiba mpya, ndo dira ya nchi kwa miaka mingine 50 mbele, itaweka na utaratibu mwema na mzuri wa kupata viongozi katika taifa letu. Kitu ambacho kinatafuna taifa letu ni uchawa, na huu uchawa unatokana na mazingira magumu ya maisha. Kwa hiyo watu wanaamua kujitoa fahamu Kuwa chawa wa viongozi, wanashindwa kuwaambia ukweli, ni kuwasifia tu hata mambo ambayo hawastahili kusifiwa. Viongozi wanafikiri wako kwenye njia sahihi, kumbe yani wameshatoka barabarani, wamepotea. Yani huyo kiongozi kuja kurudi barabarani sio leo wala kesho kutwa. Hawaambiwi ukweli. Hilo ndio janga ambalo limekuwa linaitafuna taifa letu. Ningepata muda mwingi mpana wa kuchambua, tungeshuka hata katika ngazi za halmashauri zetu, zinaendaje, zinaongozwaje, usimamizi wa fedha, mambo ya miradi ukoje. Na hiyo uko mbele ya safari, Mungu akitupa uhai na nafasi, tutakuja tutazichambua. Kwa sababu sasa lazima kama wananchi tutafute platform nyingine ya kuzungumza mipango na mambo yetu, ili hata wananchi kwa ujumla basi wawe na huo uelewa. Tutakuja pia tuanze kuichambua katiba hii ya mwaka gani inaitwa? Hii ya mwaka 77 katiba hii kwa mfano. Yenyewe pamoja na madhaifu yake yote inakwambia viongozi wote watatwaa mamlaka yao kutoka kwa wananchi. Sasa swali, je, leo Tanzania viongozi tulionao wamepata madaraka yao kutoka kwa wananchi? Vis-a-vis wabunge tulionao wamepata madaraka yao kutoka kwa wananchi? Rais tuliye naye amepata madaraka yake kutoka kwa wananchi? Madiwani tulionao wamepata madaraka yao kutoka kwa wananchi? Wenye viti wa vijiji, serikali za mitaa na vitongoji, je, na wao wamepata madaraka yao kutoka kwa wananchi? Na leo mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ana nguvu kuliko mbunge. Mbunge pamoja kwamba wengi hawajachaguliwa hawa, lakini nazungumzia sasa ile principle. Mbunge ni mtu ambaye amechaguliwa na wananchi kuwa mwakilishi wao. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi ni watu wameteuliwa. Lakini hawa kuteuliwa wana power kuwazidi tena wale waliochaguliwa na wananchi. Kwa hiyo ukienda sasa kwenye kuyachambua haya mambo kimantiki, unakuta kuna madhaifu mengi sana ambayo yako hapo katikati yanayohitajika kuchakatwa na kufanyiwa kazi. Sasa hayo yote yatachakatwa vipi, yatafanywaje kazi ili tuweze kusonga mbele vizuri? Yanatakiwa tuiandike katiba mpya ya nchi yetu ili iwe suluhu ya matatizo na changamoto ambazo tumezipitia kama taifa letu. Wenzetu Rwanda waliadmit makosa yao, wakaamua kutunza kumbukumbu ya wale wote waliopoteza maisha, hata kama sio kwa 100%, wameitunza angalau, naweza kusema kwa jinsi walivyohifadhi ile historia, angalau kwa 98%, 97, 98, ambayo inakisaidia hiki kizazi kinachokuja kwenda kujifunza historia ya mahali ambapo walijikwaa. Kuna sisi kama taifa, yale yaliyotokea 29 na 30 pamoja na mambo mengine, lazima tuadmiti kulikuwa na makosa makubwa yaliyofanyika, na tumuombe Mungu atuwezeshe kutuondoa kwenye hatia ya hizo damu zilizomwagika ili tuweze kusonga mbele kama taifa ambalo tuko wamoja. Kwa hiyo ndugu zanguni, marafiki zangu, mie kwa hayo machache kwa siku ya leo, naomba niwatakieni heri nyingi na fanaka katika mwaka huu, na tuko pamoja katika hali zote, katika mapambano ya kuendelea kupigania haya ambayo tumekuwa tukiyapigania, demokrasia ambayo tunaitaka katika taifa letu, viongozi ambao tunawataka katika taifa letu. Bado hiyo safari ipo, inaendelea.
Kazi ya kukosoa viongozi hawa walioko serikalini ni wajibu wetu. Lazima tuwarudishe kwenye mstari. Kiongozi na unapokosolewa, sikiliza, chukua, fanyia kazi. Kwa sababu usipokubali kukosolewa hautakuwa bora. Na kuna msemo wa Kiswahili unasema, hata kama una ufahamu mkubwa kiasi gani, hata kama umesoma kwa kiwango gani, lakini huwezi kujua kila kitu. Ndio maana profesa, hauwezi kushona kiatu. Ukihitaji kushona kiatu utatafuta fundi akushonee kiatu. Au ukihitaji kushona suti utatafuta fundi akushonee. Kwa hiyo Mungu ametuumba na talanta, karama tofauti, tunategemeana. Tusiue vipawa, tusiue watu wenye akili tukawachukia, bali tuwatumie wawe kama vioo vyetu vya kujitazamia, ili kwa pamoja tuweze kuijenga nchi yetu, tuweze kutengeneza, kuijenga Tanzania iliyo bora kwa ajili ya vizazi vyetu na vizazi vijavyo. Kiwango cha chuki ambacho kimeshajengeka katika taifa letu ni kubwa. Hakuna mtu ana-admit mambo haya. Hakuna mtu anayesema mambo haya. Juzi Shilole si alipata ajali akiwa anatokea huko Kigoma. Watanzania wanampa pole ng'ombe aliyegongwa na gari. Leo anakufa askari katika nchi yetu. Wananchi wanapongeza lile tukio la askari kufariki. Anakufa kiongozi wa CCM. Watu wanafurahia ile hali. Halafu bado tumekaa kwenye madaraka tunaona ni jambo la kawaida. Hii sio jambo la kawaida. Haukuwa utamaduni wetu sisi kama Watanzania. Lakini mazingira yote hayo kama nilivyosema huko awali, ndugu zangu, yametengenezwa. Yametengenezwa na uminywaji wa haki, wengine kujiona ndio wanastahiki sana kwenye hii nchi kuliko watu wengine. Ndio hii imekuja kujenga chuki. Nani alijua CCM hii ambayo ilijipambanua na mabaskeli nchi nzima na mapikipiki na matisheti na mabango na manini nchi nzima, kwamba baada ya tarehe 29 watu wataogopa kuvaa nguo za Chama cha Mapinduzi njiani? Kwa hiyo kumbe siasa, mabadiliko ya siasa si lazima uyaone yakija, yanaweza yakaja kama mafuriko. Namna pekee ya kuzuia yasije kama mafuriko, we have to empty our cup and to be ready to learn from one another. Tushushe kiburi, tushushe ego, tusikilize mawazo ya watu. Na mtu akisema sio achukuliwe tena apelekwe, si anapewa kesi ya uchochezi, anachukuliwa amepewa si kesi ya uhaini, amechukuliwa apewe kesi sijui ya inaitwa nini ile nyingine ya ugaidi na kesi zinazofanana na hiyo. Hapana, hiyo sio suluhu. Suluhu ni lazima tujue sote kama Watanzania, na kwa kadri Mungu alivyoiumba nchi yetu, ndugu zangu, Mungu jinsi alivyoijalia rasilimali hizi ambazo hata viongozi wetu wana admit kwamba kweli tuna rasilimali, tungefanya kazi kwa kushirikiana na kwa kupendana, tukaweka mbali maitikadi ya vyama vyetu, tukaona tumtumie fulani kwa sababu anaweza kutuvusha kwenye eneo fulani, huyu ni mbobevu wa sheria, tukimpeleka kwenye hizi international, kama tuna makesi yetu, tuna migogoro ya kimataifa na mataifa mengine, tukawachukua hawa intellectual kwenye eneo la sheria, watatusaidia. Sasa hao sisi tunaona hawafai, tunapeleka watu ambao walipata kazi kwa njia ya vimemo, badala yake taifa linaingia kwenye hasara nyingi mbalimbali. Lakini sababa na hiyo tunayo madini, tuna mito, tuna maziwa, tuna nini, tuna makaa mawe yani nchi Mungu amejalia kila kitu. Wafikiria bandari ya Dar es Salaam kwa mfano.
Ile bandari pale tumezungukwa na Mungu alivyo sasa, tumezungukwa na nchi nyingi ambazo hazina bandari. Kumbe hata kupitia bandari tungeweza kutengeneza pato kubwa sana la taifa kupitia ule mlango wa bandari. Sasa sisi wenyewe kama Watanzania hatuna teknolojia ya kutengeneza magari. Mtu ambaye amejaribu ni Masudi Kipanya, naye amekuwa na urasimu wake hapa na pale, amepigwa vita hivi na vile, lakini amejitahidi, ameonyesha nia na wazo, na kweli akafanya kitu ambacho kilienda barabarani. Sie tunatengeneza, hatutengenezi magari. Mtu ananunua gari Japan kwa hela ya Kitanzania, analipata ile gari kwa milioni 10. Analisafirisha linakuja mpaka Dar es Salaam. Sisi ambao hatujachangia chochote kwenye ile teknolojia ya lile gari, kazi yetu tu ni kulipitisha na kulisajili hapa Tanzania. Unalipiga kodi, yani unalitaksi hela nyingi kuliko hela ambayo ya yule mtu aliyeinvest teknolojia kwenye utengenezaji wa lile gari. Yani ni kitu cha ajabu. Ninunue gari milioni 200 kwa mfano, nikilileta hapa nitalipa ushuru kwenye ile gari wa zaidi ya thamani ya manunuzi ambayo nimenunua lile gari. Sasa haya mambo na mengine mengi, unajua sasa ndio hivi vitu tulikuwa tunasema tunahitaji kupeleka watu wenye akili timamu bungeni, ili wanapoishauri serikali, serikali ichukue hoja za msingi za waheshimiwa wabunge iende ikazifanyie kazi. Na hapo ndio tungefanya kwamba nchi yetu ipige hatua ya kimaendeleo. Sasa badala yake sampuli za wabunge hawa ambao tunawapeleka bungeni ni wabunge wa kwenda kugonga meza, miswada ikiletwa hata mibovu na serikali wao waisomi, huo muda kwanza hawana. Ikiletwa pale ni kugonga meza kwamba huu mswada ni mzuri, ikipita hii sheria italisaidia taifa. Wamegonga meza kwenye miswada mingi, lakini badala yake imelitumbukiza taifa letu kwenye hasara nyingi kweli kweli. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi na marafiki zangu, nitumie nafasi hii mwisho kabisa kuwatakieni tena heri ya mwaka mpya. Mungu awajalie ukawe ni mwaka wenye mafanikio. Lakini kwa wale wote ambao Mungu amewapa karama na talanta za kiuongozi, lakini mahali popote ambapo ulipo unaweza kukemea uovu, usinyamaze, usikae kimya. Kuna mwanaharakati mmoja, actually sio mwanaharakati, alikuwa ni polisi mwenye cheo aliyeuliwa Uganda kwenye uchaguzi ule uliopita, achana na huu ambao unafanyika mwaka huu. Yule askari alisema, if you speak you'll die. If you don't speak you'll die. So better you speak and die. Yani when the truth reach the people. Yani ni bora uzungumze ukafa wakati ukweli umefikia watu gani? Umefikia umma, umefikia watu. Tunapoendelea kunyamaza tukafikiria wajibu wa kuwaeleza viongozi wetu kwamba hili sio sawa, turekebishe hapa ili tuweze kwenda pamoja. Ukasema hapana, mimi watoto wangu nikiondoka hapa na biashara hii watoto wangu watashindwa kuendelea. Tukaendelea kuwa na huo uoga, tutaliharibu hili taifa. Na nitatoa mfano wa mwisho kabisa. Katika machafuko yaliyotokea hii Disemba na Oktoba 29 pamoja na mambo mengine, tunaona kuna mali ziliharibiwa, ambapo viongozi wengi wamezungumza sana kwa habari ya mali zilizoharibiwa, lakini hawazungumzi zaidi kwa habari ya maisha yaliyopotezwa. Wale waandamanaji, kwa kadri ya ufahamu wangu, Mali nyingi walizoziharibu walikuwa wanaziassociate na viongozi wa serikali. Na alisema hapa waziri mkuu kuhusiana na mabasi ya Esther yale. Alisema yale mabasi ya Esther kwamba sio mali yake, lakini wale walioenda kuyachoma waliyachoma wakihusianisha umiliki wake na waziri mkuu. Hali kadhalika walioenda kuchoma sheli zile si kwanza Oil Coms Lake Oil na maeneo mengine ya biashara yaliyoharibiwa. Sasa hebu tujiulize sasa, hiyo spirit, hiyo roho ikiendelea kukua kwamba leo mtu anakuja kwangu, hasa hapa si ndio kwa Bwana James hapa, huyu yuko affiliated na kiongozi fulani, tutie moto. Tufike kwenye hiyo spirit kwamba kila mtu anayefikiri hapa mimi niliibiwa uchaguzi hapa, aliyesababisha mimi nikaibiwa uchaguzi ni huyu mtendaji wa kijiji hapa, nifike kwake nitie moto. Kama watu wameunguza maofisi, wameunguza nyumba za CCM. Haya yote haya ili yabadilike, ni lazima kuwe na watu wenye uthubutu wa kuambia ukweli viongozi kwamba jamani, tulikosea. Na hili swala la uminywaji wa haki za watu ndio linatupelekea kwenye siasa za visasi. Kazi ya siasa ni ushawishi. Tuzungumze kwa hoja. Pale ambapo hatukubaliani, ukubaliani na mawazo ya mtu, usitumie rungu, usitumie risasi kummaliza. Aidha unaweza mjibu, umeshindwa, kaa kimya. Kuna siku utakuja kukubaliana naye mbele ya safari. Na Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hoja, na Kikwete akairudia hiyo kauli. Alisema hoja haipigwi rungu, hoja inapingwa kwa hoja nyingine iliyo nzuri zaidi. Na hiyo ndio dhana ya demokrasia. Kwa hiyo hata huu mchango wangu wa mawazo leo, uko watu umewafurahisha, uko watu umewakera, kuna watu wameumia, ni kawaida jamani. Kwenye hii jamii ya watu milioni 60 na ngapi, 63 tunaenda 64, huwezi kumfurahisha kila mtu. Na kanuni ya maisha, wale wanaokukosoa ndio wanaokupenda. Wale wanaokusifia kila kitu, weka walakini pale, weka walakini. Anayekukosoa anataka uwe bora zaidi, ndio maana anakukosoa. Na ndio maana mie wanaonikosoa hapa kwenye mtandao, kuna baadhi wanajibu, wengine naacha, kwa sababu najua mwisho wa siku mbele ya safari tutaelewana. Tunaweza tukatofautiana leo juu ya misimamo ya kijinga jinga tu, lakini huko mbele ya safari tukajikuta tunapoteza opportunity kubwa ambayo tulikuwa tushirikiane. Kwa hiyo ndugu zangu, marafiki zangu, asanteni. Nawashukuruni kwa muda wenu, poleni. Najua nimezungumza hapa kwa zaidi ya nusu saa, lakini mmekuwepo hapa kunisikiliza na washukuruni sana. Niwatakieni heri. Tutaweka utaratibu wangu sasa huu mwaka wa kuzungumza issues mbalimbali, na niko tayari pia vile vile kwa watu ambao wana mambo yao ambao ningependa tuyajadili. Na mijadala yangu ijayo nitakuwa nina collaborate na watu wengine ili tuweze kuwa na jukwaa letu hili ambalo tulikuwa tumelizoea kwa ajili ya kuleta mawazo chanya katika taifa letu, lakini vile vile tuone namna ambavyo tunaweza tukasaidiana sisi kama Watanzania, lakini sisi kama nchi tuone namna bora ya kwenda mbele, na naamini tukifanya hivyo litakuwa ni jukwaa lizuri ambalo viongozi watapata muda na wasaa wa kuja kusikiliza hii forum, kwa sababu lengo letu tunataka tuijenge nchi yetu, tuijenge tukiwa Tanzania. Sio mimi niondoke hapa leo nikimbilie taifa lingine afu nianze kukosoa nikiwa kule. Hapana. Mimi nitaandika, nitaongea nikiwa hapa hapa Tanzania. Hatuna nchi nyingine sisi wengine. Mungu alituumba, hata kama ni basi imetokea lolote linipate nikiwa hapa hapa Tanzania, mimi sitaondoka kwenye nchi yangu. Kwa hiyo lazima watu wajifunze namna ya kukubaliana na mawazo ya watu wengine, hata kama yanazungumzwa kwa lugha ambayo hawaipendi, lakini tuwe na staa ya kuisikiliza. Tuwe na staa ya kusikiliza na kuvumiliana yale ambayo tunaona tumeshindwa kukubaliana, kutokubaliana. Twendeni tukae kwenye meza Tuyatafutie suluhu kwa njia za amani, sio kwa njia za risasi, hapana. Kwa njia ya mazungumzo tutapata suluhu. Na mimi ni muumini sana. Na hapa tunatofautiana dhana. Kuna watu wanapenda maridhiano, kuna wengine hawataki maridhiano, lakini mimi nayapenda. Kwa sababu mnapokuwa mmetofautiana katika level ya familia, kitu pekee ambacho kinaweza kikawaleta pamoja ni kukaa na kuzungumza. Lakini vile vile mnapokuwa mmetofautiana katika level ya nchi, lazima mmoja, yani lazima mjishushe, mkubali kukaa na kuzungumza. Hiyo ni kanuni. Leo Israeli wanapigana hapo miaka na miaka na wenzao wa Palestina, lakini bado wako kwenye meza ya mazungumzo ya kutafuta suluhu ya Middle East. Hiyo ni principle. Ukraine wanapigana na Urusi, vita inaendelea, lakini wamekaa kwenye meza ya mazungumzo. Kwa katika hata haya mambo magumu na mabaya ambayo tumepitia, yameumiza mioyo. Tusingetamani kuona cha maridhiano na chochote kuzungumzwa, lakini haya mazingira yanafikiwa baada ya kauli pia hata viongozi wa serikali hamjishushi. Ndio maana watu wanaamua kuwa na misimamo. Mtu anaamua kama mbwai na iwe mbwai. Sasa mkiamua kama mbwai na iwe mbwai, mtakuwa na taifa la namna gani? Mtakuwa na nchi ya namna gani? Mtakuwa na jamii ya namna gani? Kwa hiyo ndugu zangu, asanteni. Mungu awabariki. Tukipata tena wasaa, leo ni Jumatano. Nafikiri tutakuwa tena na forum nyingine ya kuzungumza kidogo siku ya Jumapili, siku ya mapumziko. Tutazungumza tena kidogo, lakini yale ambayo nimesema, kama mtu ana mada anatamani tuizungumze kwa kina, nitumie ujumbe inbox, mimi nitauchakata, nitakujibu inbox ya DM, alafu tutaupangia siku, tutaenda kwenye audience, tutazungumza. Ni muhimu tuka share experience, karama hizi ambazo Mungu ametupa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakieni Jumatano njema na siku iliyo njema. Asanteni sana, Mungu awabariki.